Mashuhuda walioshuhudia tukio hilo wanaeleza juu ya mkasa huo kutokea, huku chanzo ikitajwa kuwa ni wizi wa vifaa vya umeme katika transfoma iliyopo katika eneo hilo.
Tumemkuta kwenye transfoma la umeme pale. Kumkuta kwenye transfoma la umeme, tumemkuta kapigwa shoti, kalala chali, lakini ana nondo, bisibisi na kisu kiunoni na mgongoni akawa na kibegi. Baada ya mapolisi kuja, wakafunua kile kibegi, wakakuta na vitu vingi tu, ving'amuzi, vitu vingi, maspana. Kwa hiyo akawa amekutwa na vile vitu. Sasa baada ya kupanda kwenye transformer, kwenye kufungua fungua zile nywaya, kwenye kuchomoa, sasa ndo akakutana na shoti ya umeme ikampiga. Tumekuta ameungua upande wa kushoto huku hivi. Kwa hiyo akawa ameunguzwa na nini? Na transformer la umeme. Ndo kafariki. Mapolisi wamekuja kumbeba, wamempeleka huko nani mochwari huko.
Tukio hili mimi asubuhi nimeamka hapa nyumbani, nimesikia tu kelele kelele. Wakati nasikia kelele nikawa nimeuliza jirani yangu kuna nini, akasema mimi mwenyewe sijui. Nikasema sasa ngoja nikaangalia, akasema wewe nenda. Nikakimbia hapa ndani, nikachukua nguo nikakimbia kwenda, nikakuta watu wamejaa, nikawa nimeulizia hapo, kuna ifi yangu akaniambia kuna mtu kafa hapa. Shida ni nini? Akasema sijui. Kweli nimefika nikamkuta yule mtu kafa hapo na kisu kiko tumboni.
Wazazi tu, kwanza kabisa tuwe karibu na vijana, tuwashauri, jamani, mnapoenda hivi vibaya. Lakini sasa ukirudi kuwashauri vijana kama hawa wa leo, mara zingine wanasema wewe sasa hivi mzee umepitwa na nini Na wakati.
Na wakati.
Lucas Mwakatundu ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akiwatahadharisha wananchi kujiepusha na wizi wa vifaa vya umeme pamoja na miundombinu mbalimbali inayowekezwa na serikali katika maeneo yao.
Ni kwamba tukio la mtu mmoja kufariki lilitokea huko katika kijiji na kata ya Patimbo, tarafa ya Kibaya, wilaya ya Kiteto, ambapo mtu huyo alikutwa amefariki chini ya transformer akiwa na vifaa vya kufanyia uhalifu, mfano bisibisi, nondo na pliers. Na pia katika transformer hiyo kulikutwa baadhi ya nyaya zimekatwa ambazo na imani ndo zilikuwa chanzo cha kifo chake baada ya kupigwa shoti. Na uchunguzi wa kidaktari ulionyesha bwana huyo alikuwa ameungua kuanzia miguuni na ubavu wa kushoto. Kwa hiyo tukio ni kweli lilitokea, ila tuwaase wananchi kutafuta shughuli zao za halali za kujipatia kipato kuliko kufanya uhalifu kwenye miundombinu ya serikali.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.